Kongosho IT Solutions. Kwa nini Kongosho IT Solutions?
Unajua siku zote mtu anapotaka kufanya jambo lake lifanikiwe, lazima atafute kitu ambacho kinakuwa ni unique kidogo. Sio vitu ambavyo vinafanana fanana. Kwa mfano majina yangu halisi naitwa Ismail. Kwa hiyo nikisema bana Ismail, Ismail wako wengi. Umeona?
Ukasema kwamba Ismail IT Solutions.
Yeah, sasa hapo watu watakuwa ni wengi, umeona? Kwa hiyo nikatafuta kitu ambacho nikaona ni unique ambao watu wengine hawana. Umeona? Watu wengi wananiambia bana, we jamaa unapenda sana kutabasamu nini na nini. Sasa nikafikiria bana, kuna kitu fulani hivi kinasababisha mtu utabasamu ambao ni pancreas, ambao kwa Kiswahili ndio tunaita kongosho.
Utabasamu. Kongosho.
Kwa hiyo mimi moja kwa moja pale nikajiita Kongosho.
Kwa maana yake wewe kwenye masuala kwa sababu kongosho ipo kwa ajili ya kumfanya mtu atabasamu, ukajiona bana mimi pia ni kongosho kwa mtu yoyote ambaye ana changamoto ya kompyuta, si ndivyo?
Ni kweli kabisa.
Karibu sana Kingdom, karibu sana Kings FM. Tukumbushe tena majina yako kwa yule ambaye anatusikiliza wakati huu.
Kwa majina mimi naitwa Ismail Kongosho, ila jina la ofisi natumia Kongosho IT Solution. Sisi tunatokea Dar es Salaam, tuko pale Machinga Complex Karume. Kwa hiyo tumekuja huku kwa ajili ya maonesho ya Sabasaba. Tukasema ni vyema tujaribu kuwapa elimu wenzetu wa hapa maeneo ya Njombe, sio mbaya.
Ndivyo.
Kwa hiyo ndo tukawa tumefika na maeneo kama haya.
Ambapo ujaja tu na wewe kama wewe, maana yake umekuja na kile na ile huduma yako pia umetembea nayo.
Ndio.
Hivi Kongosho IT Solutions mnadili na vitu gani hasa ama huduma ambazo mnatoa zaidi?
Sisi tunadili na maintenance ya laptop aina zote, desktop computer, pia tunauza kompyuta na accessories zake. Kwa hiyo sisi ndo tunafanya vitu hivyo.
Ambapo ukisema kompyuta na accessories zake hapo unagusia sijui mouse, VGA, keyboard na nini.
Mouse, keyboard, ya.
Na vipo pia hapa Sabasaba.
Vyote vipo, tumewaletea kwa bei rahisi kabisa, tunauzia bei rafiki.
Hivi kompyuta ya gharama nafuu kabisa ambayo mko nayo,
Pale tuna laptop ya 200,000 pia tumeleta.
laptop ya 200,000,
Hizo zimeingia leo na ABC jioni hii.
ambapo unaponiambia laptop ya shilingi 200,000 ni ubora pia unapungua ama quality inakuwa ni ile ile, lakini tunashuka tu kwenye price kwa maana ya ubora.
Hapana, kitu tulichoangalia, tumeangalia uhitaji, kwa sababu kuna laptop tulizokuja nazo mwanzoni. Pia wateja wetu wanakuja wanalalamika, bana si bana bajeti yetu ndogo kidogo. Mimi nataka laptop ya 200,000 kwa sababu mimi nilikuwa na laptop kuanzia 300,000. Sasa tukaangalia hivi wateja ni wengi, tukaangalia demand. Kwa hiyo ikabidi tuagize laptop ambazo zinaendana na demand ya wateja wetu. Kwa hiyo tumeagiza laptop ni nzuri pia, sio kwamba 200,000 ndio inakuwa ina sifa ndogo na nini, hapana. Kwa mfano mashine ya 200,000 pale inatumia SSD 256, ina RAM 4GB. Alafu ni mashine ambayo ni portable ndogo kabisa nzuri, ambayo inamfaa kwa mwanafunzi yoyote ama mtu yoyote kwa ajili ya kusomea, kwa ajili ya kuhifadhia dokumenti. Yaani ni laptop ambayo hata wewe mwenyewe ukiiona unaweza ukasema kwamba Kongosho aiseme tuletea vitu bora.
Hapo hapo pia kuna kitu ambacho umekizungumza, SSD, RAM na nini, vitu kaa hivyo. Mtu akiwa anataka kwenda kununua kompyuta, inaweza isiwe leo ama isiwe kesho, wakati wowote anapotaka kununua kompyuta, iwe dukani ama kwa mtu, anatakiwa azingatie vitu gani?
Sasa
Yani kwamba nataka kuinunua hii kompyuta ili kujiridhisha, kwa sababu tuko tofauti. Anayenunua kiwanja viko vitu atavitumia kujiridhisha, anayenunua gari kuna vitu atavitumia kujiridhisha. Vivyo hivyo kwenye kompyuta pia naamini hivyo, ili nijue kwamba hii kompyuta itanifaa mimi ama hii kompyuta iko fresh, natakiwa niangalie vitu gani?
hilo ni swali moja ambalo kidogo watu wengi wanashindwa kulifafanua vizuri. Kwanza unaponunua laptop unaangalia kwanza na bajeti yako. Pia unaangalia, je, hii laptop nataka kufanyia nini?
Kazi ambayo unataka ukafanyie.
Unakuta mwanafunzi wa chuo anasoma business ya administration, anataka anunue mashine ya mtu ambaye anasoma mambo ya architecture, mambo ya nini, umeona? Kwa hiyo unakuta mtu anaambiwa tu bana, mimi nataka mashine yenye RAM 8, umeona, yenye hard disk kuanzia 500. Je, kazi yake anafanya Inaendana na hivyo vitu. Unaweza ukakuta mtu anatumia laptop ambayo hata ukitumia RAM GB 2 inamfaa kabisa, lakini yeye kwa sababu anaiga, anaingia cost ya bure kununua kitu cha gharama. Kwa hiyo unachotaka kuangalia ni kwamba unafanyia nini. Kwa hiyo wewe utachoangalia bajeti yako ikoje, alafu pia unaangalia na kazi unazotaka kufanya. Kwa hiyo utaangalia laptop at least RAM kuanzia 4, hard disk inaweza ikawa na hard disk ama SSD. Kwa hiyo hard disk at least kuanzia 250 GB na kuendelea kwa matumizi ya kawaida kabisa.
Ndivyo. Ambapo labda tusalie kwenye hivi vitu viwili ambavyo umevizungumza kwamba kuna, kwa nilivyokuelewa ni kwamba kwenye kompyuta ziko zile ambazo ni kwa ajili ya kazi nzito na zile kwa ajili ya zile kazi nyepesi, mfano ofisini ama mwanafunzi yule tunatarajia awe ni kazi nyepesi, tofauti na yule engineer kompyuta yake ama wale graphic designers.
Nyepesi.
Kwa mfano mtu ambaye anataka kupata kompyuta kwa ajili, yeye ni mwanafunzi, kompyuta kwa ajili ya kusomea, aangalie vitu gani, azingatie vitu gani, na yule ambaye anataka kutumia kompyuta kwa zile kazi nzito aangalie vitu gani pia.
Ndio.
Japo kwa haraka tupite kwenye makundi hayo mawili.
Okay, kwa mtu kama mwanafunzi wa kawaida angalie tu ule uwezo wa RAM. RAM yake ni ina uwezo gani, at least kuanzia 2 GB kwa matumizi ya mwanafunzi wa kawaida, na hard disk at least iwe 250 GB, na sio lazima iwe Core i. Kuna mwingine anataka kwa i3, lakini hata ukiwa na Intel ya kawaida Core Duo unaweza ukafanya kazi zako vizuri sana. Lakini kwa yule mtu ambaye anafanya kazi nzito, tuchukulie kwa watu wa architecture hawa, watu wa michoro, huyu anatakiwa awe na mashine at least RAM yake iwe kuanzia 8, awe na mashine processor yake tuseme inaanzia kwa i3, kwa i5 na kuendelea, ndio inavyotakiwa.
Ndivyo. Kuna kitu nimekusikia unakizungumza hapa kuhusiana na SSD pamoja na hard disk. Tofauti yake ni nini na ipi faida ya huyu na huyu kwenye kuzitumia?
Okay, tunapoongelea swala la HDD na SSD, manake HDD ni hard drive disk na tunapoongelea SSD ni solid state disk. Kwa hiyo tofauti yake, kuna tofauti kubwa kwamba sasa hivi tunaenda na mambo ya kidijitali sasa hivi. Tunatoka zama za nyuma tunaenda zama za sasa. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunatumia ma hard disk hizi, sasa hivi tunaenda tunatumia SSD. Kwa hiyo kwanza SSD yenyewe iko faster kuliko hard disk. Kitu kingine, tukisema katika swala la duration kwamba SSD unaweza ukaitumia muda mrefu. Unaweza ukaitumia muda mrefu kuliko hard disk. Pia kitu kingine kwamba tukienda kwenye uportable, unavoshika SSD ukishika na hard disk, hata wewe mwenyewe ukishika hard disk ukidondosha tu hivi lazima ushike kichwa. Hapo unajua da, ishaharibika.
Kwa maana ya hard disk ni kazi rahisi sana kuharibika baada ya kudondoka.
Kuharibika, ehe. Lakini SSD wewe chukua hata tupa chini, okota, weka kwenye laptop, iko fresh.
Kwa hizo ndio faida, lakini pia na tofauti. Kuna mwingine anawaza kasi pia.
Yani SSD iko faster kuliko hard disk kwa sababu yenyewe iko kidijitali zaidi, lakini hard disk inatumia CD na zile CD unakuta kuna inaanza kuzunguka, afu kuna sekta moja moja inaanza kusoma. Hata ukitumia laptop ambayo ina SSD, ukitumia laptop yenye hard disk, ukiziwasha kwa pamoja, wewe mwenyewe utaangalia
Moja inawahi kuwaka, nyingine inachelewa kuwaka.
hard disk lazima utaona bado ina load. Ina load taratibu, lakini SSD ni faster tu pia.
Inakuwa imeshamaliza hapo.
Ishamaliza.
Sawa. Hivi natamani kufahamu kwa nini mtu afanye kazi ama anunue kompyuta ama aje kutengeneza kompyuta Kongosho IT Solutions na si sehemu nyingine?
Okay, kwanza sisi ni wakarimu kwa wateja wetu. Pia tunafanya huduma nzuri sana ambao mteja yoyote aliyokuja kwetu Lazima utaona hata ukiingia kwenye page yetu ya Instagram utaangalia comment na nini, utaona jinsi gani mtu tunavyomkea anapokuja ofisini kwetu. Alafu kitu cha kwanza ambacho tunathamini kwamba tunathamini kwanza mali ya mteja. Mteja amekuletea laptop yako ina shida ya kutengenezwa.
Ndivyo.
Kwa hiyo wewe unatakiwa uthamini kwanza. Kuna mtu mwingine unakuta mafundi wengine tofauti tofauti, unakuta mtu analetewa laptop ameona kama ameishindwa, anaona sasa hapa sipati hela. Sasa nifanyeje? Kuna hard disk humu, ngoja nitoe. Umeona? Sasa
Uaminifu ndo unaanza kushuka hapo.
lakini sisi mteja unamwambia kabisa, bana hapa hivi hii motherboard imekufa. Hamna option. Option iliyopo lazima tu tununue motherboard nyingine. Mteja kama ana uwezo atanunua, ila kama hana uwezo tutamrudishia kitu chake kama kilivyokuja. Yaani hicho ndo kinachotuthaminisha kwamba sisi tuonekane tuko bora kuliko wengine.
Na baada ya maonesho najua maana yake shughuli zitarudi tena Dar es Salaam. Mtu ambaye yuko nje ya Dar es Salaam, kwa maana ya yule aliyeko Njombe ama kokote kule, bado anaweza kuendelea kufanya kazi na ninyi?
Ndio tuna kwa mfano kwa wateja wetu wa laptop huwa tunafanya delivery, na delivery tunafanya free kwa watu wote wa mkoani. Mtu akitaka laptop bana, anaingia kwenye page yetu, anaangalia laptop tulizonazo, bana nimeipenda hii, tunakubaliana bei. Bei yeye atalipia tu bei ya ile laptop, lakini kuhusiana na usafiri, usafiri ni juu yetu sisi, na tunahakikisha mzigo umefika kwa salama.
Sio ya kusafirisha. Ambapo kuna mwingine anakwambia mimi nitakuuzia tu, lakini swala la delivery hiyo ni juu yako, yani gharama ya kusafirisha hiyo ni juu yako.
Ni kweli.
Tuna
Na kuna changamoto zinatokea. Kwa mfano, kuna mteja wangu mmoja niliwahi kumuuzia laptop, anatokea Arusha. Yule alilipia laptop hiyo na mimi nikaisafirisha, lakini kwa bahati mbaya gari ilipata ajali. Umeona, mteja akalalamika, bana na siku mbili sijapata mzigo. Sisi tuliingia hasara, tukanunua, tukachukua laptop nyingine tukamtumia, na sisi tukaamua kufuatilia sasa kwenye ile gari, tukalipwa at least, kwa sababu gari ilikuwa ina insurance, na sisi wakatulipa at least nusu hasara
Lakini wakati huo mteja kabaki kwenye nafasi salama kabisa.
salama. Yeah.
Kuna majanga huwa yanatokea kompyuta kuingia maji sana sana kupitia njia ya keyboard. Kitu gani mtu anatakiwa kukifanya cha kwanza kabla hajaipeleka kwa fundi ama kabla hajaileta kwenu?
Okay, kitu cha kwanza ni kuangalia hiyo laptop inatumia betri la aina gani. Kuna laptop ina betri za ndani, kuna laptop ina betri la nje. Kwa mfano
Ama ile ya kuchomoa unachotaka kusema hivyo.
kwa zile betri za nje inakuwa ni rahisi sana kwake kwamba mashine inapoingiliwa na maji yoyote, make sure umeidisconnect kwenye umeme. Kama ulikuwa umeconnect kwenye chaji, ama kama ina betri chomoa haraka, then iache kwa muda mrefu mpaka ikauke, then ndo unaweza ukarudishia betri ukafanyaje, ukawasha.
Chaji moja kwa moja.
Lakini unakuta mtu mwingine maji imeingiliwa maji, yeye hapo hapo anaichomeka kwenye umeme. Mbona haiwaki?
Tujaribu.
Sasa kumbe kitendo cha kuchomeka kwenye umeme ndo unaua diode, unaua nini, capacitor mule zinalipuka, kwa sababu maji ni kipitisho cha umeme. Kwa hiyo kama hamna fundi karibu, inabidi afanye kama hivyo nilivyomuelezea, atoe betri. Kama betri ya ndani atafute mtu kama na bisbis pale, afungue, aitoe ile betri kwanza ikauke, then airudishie mashine inawaka.
Sawa, kwa wewe ambaye unaungana na sisi hivi sasa, tuko na ndugu yetu Ismail Kongosho kutoka Kongosho IT Solution jijini Dar es Salaam, na hivi sasa wako mkoani Njombe na wamekuja na taarifa njema sana kwa wale wote ambao ulikuwa una ndoto ya kumiliki kompyuta yako, ya kumiliki laptop yako. Mpango kwanza kumiliki laptop bwana, ndo huo nimekwisha kupatia. Wanakouza laptop bei rahisi, kwa sababu kizuri zaidi kutoka kwenye laptop hivi sasa ama kutoka kwenye kompyuta unaweza ukafanya ikawa TV, yani vitu vingi unaweza ukavifanya ndani ya kitu kimoja. Unaweza ukaunga na internet, ndio kuna smart TV, lakini huwezi ukaondoa kazi ya laptop ama kazi ya kompyuta katika kazi ambazo tunazifanya kila siku. Bwana Kongosho, Bwana Kongosho, jina lako siku hizi, mara ya mwisho kusikia mtu anakuita Ismail ni lini?
Ni muda kidogo.
Ila kila mtu anachokuita ni Kongosho, Kongosho, Kongosho.
Kongosho. Ya.
Na unalifurahia hilo zaidi.
Naona kwanza ni jina la kipekee. Kwanza ukienda sehemu mtu tu akisikia Kongosho, yani lazima mtu atataka kujua nani huyu anajiitwa Kongosho na anafanya nini.
Na anafanya nini?
Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe umekuwa maarufu tu pale kwa muda mchache.
Bana, taarifa kuhusu Kongosho IT Solutions utaendelea kuzisikia hapa kupitia Kingdom na kupitia Kings FM Radio. Lakini kwa kuwa uko hapa bwana, tukaribishe vile ambavyo yule ambaye anatusikiliza hivi sasa anaweza akafanya kazi na wewe popote pale ambapo atakuwa, mawasiliano na namna gani anaweza kupata. Lakini tuanzie hapa Sabasaba, sehemu gani ambapo mpo?
Okay. Kwa Sabasaba hapa kwa mtu anaotaka kuja apitie geti namba 1. Geti namba 1 tuko karibu na hawa watu wanaouza chakula. Akifika tu maeneo yale ataona tu bango letu Kongosho IT Solution, atatuona pale.
Ambapo ni banda kabisa mle ndani.
Banda kabisa
Vitu vingine ni fahari ya macho, unaweza kufika pale hata kushangaa tu bana, kompyuta kumbe ndio iko hivi, SSD kumbe ndio iko hivi.
ya. Sio mbaya. Waje tuwaoneshe SSD ikoje na hard disk ikoje.
Na hayo yote ni bure haya.
Ni bure kabisa.
Na kama kuna mtu ana kompyuta yake ni kama ilikwisha kufa, basi ndo anakuja nayo pale.
Pale pale tunamaliza.
Kesho nadhani tutakuwa wote pale.
Sasa.
Kwa sababu kuna taarifa za msingi sana kutoka huko, naamini tunaweza tukazipata. Kesho tutakita kambi pale na ndugu yangu Augustine Richard pamoja na Mfaume Pastori. Namba ya simu vile ambavyo mtu anaweza akakupata:
Sisi tunapatikana kwa namba ya simu ni 0756 03 00 01. 756 03 00 01.
0756 03 00 01. Nambari rahisi sana hiyo, si ndivyo?
Ndio.
Na kwenye mitandao ya kijamii huku, kwa sababu kuna mwingine anatamani, ni miongoni mwao pia mimi, ambao si lazima nifike dukani, nitapita nitakipenda kitu bwana, hiki kipo, fanya kuniwekea, nafanya malipo, mimi nakipata tu, sio lazima nafika moja kwa moja mpaka dukani na vitu kama hivyo.
Kwa wale watu wa Instagram natumia jina la Kongosho IT Solution. Facebook pia Kongosho IT Solution mnatupata.
Ambapo ni Kongosho hii ya Kiswahili isije ikawa inaandikwa kizungu ama kinamna ya tofauti kidogo.
Ni Kiswahili kabisa, Kongosho IT Solution.
Unawaambia nini watu wa Njombe kwa kumalizia neno la mwisho kabisa kwa watu wa Njombe?
Watu wa Njombe nawakaribisha sana waje, kwa sababu wakichelewa hii fursa hii hawatoipata tena, kwa sababu nimewaletea laptop ambazo hata kwa huku maduka ya huku hawezi kupata kwa bei ambayo mimi ninawauzia. Kwa hiyo nimewaletea bei ya jumla. Kwa hiyo wasichelewe sana. Pia na watu wenye matatizo yao ya laptop walete. Kwa hiyo tunatoa ofa. Umeona, kama gharama ilikuwa ni tukuchaji shilingi 20,000, tutakuchaji shilingi 10,000 kwa ajili ya matengenezo.
Maana yake inakuwa ni nusu ya gharama.
Ndio.
Bwana, ofa kama hii utaipata wapi? Kama ulikuwa na kompyuta hapo nyumbani, nadhani mlikuwa mmekwishaanza kuiwazia kwamba inaweza ikawa ni scraper, basi iwazie jambo jipya. Brother Ismail Kongosho, mimi ni kushukuru sana. Ndio.
Okay, kuna kitu kimoja nimesahau kidogo. Kuna mtu mwingine ana laptop yake ameona kabisa imekufa.
Kabisa. Yaani kwamba hii mimi sina mpango nayo tena.
Sina mpango nayo. Pia tunanunua kama spare.
Aha. Kwa kama niko na laptop kadhaa nyumbani, najua kabisa hii haifufuki, nije nazo.
Ya. Wewe njoo nayo, sisi tunanunua kama spare.
Bwana, Disemba si ndio hii tunaikaribia kipindi cha kwenda kutumia pesa.
Ndio.
Basi mchongo mwingine huu hapa. Nadhani hiyo taarifa watu wataendelea kuisikia mara kadha kupitia hapa kwenye Kingdom na kupitia Kings FM Radio. Mimi nikushukuru sana, naamini tutakuwa tukiendelea kushirikiana kwa vitu vingi sana.
Pamoja.